Maedita wa mumo, kuna chama cha wasambazaji ambao wanaonunua kazi zetu za sanaa na wao wanaamua kuzitia sokoni kwa ajili ya walaji wale wa mwisho. Niko na mwenyekiti wa madirekta Tanzania, pia ni mjumbe wa Shirikisho la Filamu Tanzania, pia ni mjumbe wa Bodi ya Filamu Tanzania. Bodi ya Filamu ndio mdau wetu mkubwa anayeshughulika na sekta nzima inayohusu picha jongefu, film. Kwenye vikundi wao watakwenda mpaka BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania. Wao ndio ambao wanasajili makundi, magrupu. Lengo la kuja kikao chetu cha leo ni kimoja tu, juu ya kuja kupata viongozi ambao watakaoweza kusimamia uongozi katika upande wa vyama ndani ya industry ya film, kupitia chama cha waigizaji, kupitia chama cha waongozaji wale madirector, sawa, na kama watakuwepo script writer pamoja na walimu na wengineo, basi na wao vile vile tunaweza tukatoa baraka hizo, wao wakaweza kuwa na uongozi wao. Mwisho wa siku sisi tukapokuwa tunaondoka hapa, tutayabeba haya, tutayaacha muktasari kwa afisa utamaduni na muktasari vivyo tutautuma kwa viongozi wa mkoa wa Shinyanga, lakini vile vile tutarudi Dar es Salaam kwenda kuacha makao makuu kwenye vyama vyote kwamba tulifika tukafanya 1, 2, 3, 4 na viongozi wa huko ni hawa hapa, na viongozi hawa wataweza kuwasiliana moja kwa moja kupitia kwa viongozi wa mkoa na viongozi wa taifa. Watawasiliana na kuweza kupangilia mikakati sasa ya kuinua industry yetu hii, tunainuka vipi kutoka hapa tulipo, na kufuatilizia mambo mengine juu ya kuwapa watu semina elekezi ili wakazidi kuwa na uweledi mkubwa zaidi katika ufanyaji wa kazi hizi. Kwa hiyo hii ndiyo kazi kubwa na jukumu kubwa kwa siku hii ya leo, ilikuwa tuje tuzungumzie swala la uchaguzi ama swala la uteuzi katika nafasi mbalimbali juu ya vyama hivi nilivyokuwa nimevizungumza. Lakini tunaomba sasa kiongozi ambaye aliyekuwepo aweze naye kusogea huku kwetu mbele ili tuingie tujadiliane, tuone kipi tunaweza tukafanya, lakini vile vile tutawashirikisheni kuhusu maamuzi yenu, kipi kifanyike.
Hapa tuna maamuzi wapi, kipi tukifanye kwa pamoja, kwa makubaliano ya kwenu nyie, kwa sababu na nafikiri hata ujumbe kiongozi aliyotoka hapa atatoa maelezo, labda walikaa wa discuss kwamba tuendelee ama fanyeje, lakini wenye maamuzi makubwa ni nyie ambao mko hapa, na sisi hazika tukawa na maamuzi, lakini kwa sababu sisi hatuwachaguli viongozi, nyie wenyewe mmejichagulia viongozi wenu ambao mnajua kabisa kwamba watawasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili, na ambao watakuwa ni wepesi sana kuwasiliana na wengine.
Kubwa sisi kwa watu wa Kahama tunahitaji kupata watu ambao wako more extra, yani wako zaidi ya hapo, ambao watakuwa na ubunifu zaidi pengine ya kututoa leo tulipo hapa na kupeleka sehemu nyingine. Yani lazima tukubaliane, tunapoenda kupendekeza mtu hapa leo au leo atakayeenda kujipendekeza pengine tumchague, basi awe ni mtu ambaye atatuvusha, usifanye tu kwa ushabiki, kwa sababu Kahama ukiangalia leo hadhi ya Kahama, si Kahama, ukisoma takwimu za mwaka za uchaguzi wa mwaka jana, kuna watu takriban 100,000 na ushe, watu wengi. Hii takwimu ni takwimu za kimikoa. Sasa leo ukiangalia Kahama, kwa maana uchumi uko vizuri, kwa maana fursa ziko nyingi, tuna migodi hapa ambayo migodi hii miwili imetuzunguka, lakini leo hatujawahi kupata kikundi hata kimoja ambacho kimeandika hata andiko na kusema pengine sasa tuombe kwamba tumepata wazo tuandike mgodini, tuombe nini fedha.
Kwenda mgodini.
Lakini pia kuna watu, kwa mfano juzi Shinyanga, kuna watu wanaita Women Fund wako Dar es Salaam. Kuna mradi wa masuala ya kisanaa wanautoa. Tuna watu wa kutusaidia, kwamba tupata watu wazuri wa kutusaidia. Je, tuna viongozi wazuri ambao wanaweza kutusaidia na kutusemea mwisho wa siku hivyo vitu tukavipata? Kwa sababu vitu vizuri jamani huwa haviji, huwa vinatafutwa. Fursa huwa zinatafutwa. Afisa utamaduni huyu ana fungu la vijana. Je, sisi kama vijana tumekuja na wazo gani lipi la kimkakati la kumshawishi hata mkurugenzi akatupatia baadhi ya fedha tukafanya miradi yetu na tukairusha? Kwa lazima tupate watu ambao wanaweza kuyasemea haya na kutusaidia.
Msanii wa kwa majina naitwa Mkuru Yasini, ni msanii mkongwe, si hapa tu, mpaka nilikotoka.
Wa we.
Tumeanza kuigiza tangia mwaka 2006 nikiwa bado nasoma shule ya msingi. Kwa hiyo sanaa iko kwenye kiganja, na siwezi kusema ninaijua kwa sababu kuna wapo wanaojua zaidi yangu. Lakini vile vile pia ni mtu ambaye najua sana kutafuta fursa. Na kwenye kikundi ambacho nilichokuwa kwa kikundi, nafikiri kikundi ambacho tumeishi kidogo muda mrefu ni Gold Star, na nilikuwa msemaji mkuu. Kazi yangu wanaijua, na mimi kazi yangu pale nilikuwa nikipambana na viongozi mafisadi, kwa sababu mimi siogopi mtu. Mimi ukiwa mjanja mjanja, mwizi mwizi, alo ni mtu wa kwanza kukutoboa, kwa sababu mimi huwa na uchungu. Wanaonifahamu wanaijua, huwa paka naitwa kihelehele. Yaani kiongozi mimi nasema da, jamaa kihelele. Huyu jamaa kelele. Kwanza huwa sipendi kuibiwa. Sio mimi mpaka mtu aliyoko nyuma. Na uongozi mwingi wa hapa Kahama wengi huwa wajanja wajanja. Yaani kila mtu anaangalia kwamba sikuna hela hapa, tuwapige wasanii wa Kahama tuende na kupigwa tumeshapigwa sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nimeshaibiwa sana hapa Kahama, yaani nimechanga sana. Watu tunalia tu, sisi tunatoa. Tunajua labda tutatoboa kesho. Na sio hapa tu, mpaka nilikotoka tumepigwa sana. Kwa hiyo ndio maana kwenye kikundi mimi huwa nikiwa kiongozi mzee, kiongozi kwanza sitaki kuwa kiongozi mgumu. Tamshambulia nani? Kwa hiyo naombeni kura zenu za ndio. Nichague. Nipite, nitafanya kazi yenu.
Kwa majina naitwa Alfred Goodluck Buluma. Wale wanaonifahamu ni katibu wa J7 Arts Group. Nimesimama hapa mbele kwa sababu nimepaswa kusimama hapa kiprotokoli za kidemokrasia, kwa maana ya kwamba nimechaguliwa kuwa miongoni mwa wajumbe 9 wa Baraza la Sanaa Kahama. Sina mengi sana ya kuzungumza, kwa kifupi tu kwamba naifahamu historia ya sanaa Kahama, nafahamu historia ya sanaa Shinyanga na Tanzania kiujumla. Kwa hiyo ukiona kwamba ninafaa kushikilia nafasi hiyo ambayo nimeteuliwa, basi utanipa kura yako, lakini usisite kuona kwamba sifai, kwa sababu utajuta baadaye. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Abdul Saidi, wengi wanapenda kuniita The King. Ni kiongozi ambapo nilipokuwa katika kikundi cha Gold Star nilikuwa kama mhasibu. Nafahamu vizuri changamoto hizo ambazo zinazosababisha sisi wasanii tushindwe kufika mbele. Lengo kuu mimi kuomba nafasi hii, yani sisi wasanii wa Kahama siku zote huwa tupo kwenye ile ile hatua moja. Kwa hiyo nahisi kabisa kupata nafasi hii naweza nikasaidia mchango kidogo kidogo tukanyanyua hata mguu mmoja kuendelea mbele. Kwa hiyo naombeni sana kura zenu.
Kwa majina naitwa Bedui Hamdani. Ni mwenyeji kidogo kwenye tasnia ya filamu na nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuomba kura zenu, na imani nitawakilisha vizuri, sitowaangusha. Labda niseme kitu kimoja tu, mimi ni msanii kutoka kwenye kikundi cha Gold Star, ni nizamu wa kikundi. Kwa hiyo kwa haya machache niliyoongea, naamini nitapata kura nyingi sana. Asanteni sana.
Naitwa James Mabula. Kama nilivyosema, mimi ni kiongozi wa kikundi cha Like Dream Arts Group, ni mwenyekiti wa kikundi na ni mwalimu. Kwa kazi yetu kama sisi kwenye kikundi tunavyosema wasanii wa Kahama hapa tuna changamoto pamoja na wadhamini. Ni mahusiano mazuri niliyoko na watu wakiwemo wa mgodini pale Mwine.
Kazi zangu zote mimi huwa ni nguvu ya umma, huwa nafika kwa watu na wanatusupport. Kwa hiyo na uwezo wa kuwashawishi watu na wakatusupport kwenye kazi yetu. Sitaki niongee sana na sitaki nitoe historia yangu kwenye sanaa, ila kwa kifupi mimi kiongozi wa Lucky Dream ni mwenyekiti na ni mwalimu. Ombeni kura zenu kwa kuwa mjumbe wa bodi.
Kwa jina naitwa Latifa Saidi. Naombeni kura zenu, sina mengi ya kuongea ila nawahakikishia kwamba nitashirikiana vyema na viongozi wenzangu.
Kwa jina naitwa Rose. Yaani naombeni tu kura zenu. Mtaona